Eudoxie Yao ambaye watu wameamua kumpatia AKA ya African Kim Kardashian kutokana na kuwa na maumbile makubwa, ni raia wa Ivory Coast ambaye anajishughulisha na shughuli za uigizaji na utangazaji wa kituo cha televisheni. Mwaka wake wa kuzaliwa hajauweka wazi bado, japo ni mmoja kati ya wengi wanaosherehekea birthday zao kila ifikapo 14 Juni. Umaarufu wake umeongezeka zaidi baada ya kutrend kwa picha zinazomuonesha akiwa katika pose tofauti tofauti na mpenzi wake ambaye ana umbo dogo ukimlinganisha na mrembo huyu, ambapo hadi hivi sasa ana zaidi ya followers milioni 1 kwenye peji yake ya Instagram na kufanya kuwa mmoja kati ya couple zilizoistua dunia. Mahusiano yenyewe yaliyomfanya kutrend ni yale ya kwake na raia wa Guinea ambaye ni mwanamuziki na mwigizaji Moussa Sandiana Kaba maarufu kama Grand P. Umri wa Grand P ni takriban miaka 31 mwaka huu wa 2021 kwa sababu alizaliwa mnamo mwaka 1990. Hadi mwaka 2020 utajiri wa jamaa huyu Grand P ulikadiriwa kuwa sawa na dola za Kimarekani milioni 10, huku utajiri wake ukikadiriwa kukua hadi dola za Kimarekani milioni 12 kwa mwaka huu wa 2021. Kwa lugha rahisi, kwa makadirio haya ya utajiri, hakuna msanii kutokea Afrika Mashariki ambaye analingana naye kulingana na data za Disemba 2020. Na utajiri wake huo unatokana na shughuli mbalimbali anazozifanya ikiwemo muziki. Mahusiano yao haya yamekuwa yakizungumziwa na watu kwa mitazamo tofauti sana, huku wengine wakisema kwamba inawezekana wamejipanga kufanya hivyo ili wa trend na kuchukua headlines kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kukuza platforms za kazi wanazofanya. Yaani wako kibiashara zaidi na si kimapenzi kama wanavyojaribu kuiaminisha dunia. Katika interviews wanazofanya na posti zao za mitandaoni pia, wao wamekuwa wanaudhibitishia umma kwamba wapo kwenye mahusiano serious yenye furaha na amani ndani yake. Pia mara kadhaa mwanadada huyu Miss Yao amekuwa akisema kwamba kwenye masuala ya upendo na mahusiano, huwa ukubwa au size ya mwenza wako au maumbile ya mwili sio swala kutilia mkazo au la kufanya watu wasipendane. Hivyo kama mmependana, mtapendana tu na umbile haliwezi kuwa kikwazo kwa watu ambao wamependana kweli. Pia baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba huyu mwanadada ana umbo ambalo sio asili yake, wakidai kwamba Miss Yao ametumia dawa ili kuongeza maumbile yake au amefanya plastic surgery kama wanavyofanya baadhi ya mastaa wenye majina makubwa duniani. Japo yeye mwenyewe amekuwa akiyakataa madai haya na kuonesha kutojali kabisa maneno ya watu mitandaoni na hata kwenye interviews anazokuwa anafanya. Miss Yao huwa anasema kwamba umbo lake bwana ni natural kabisa na sio la kutengenezwa kwa dawa wala plastic surgery kama watu wanavyodai. Wawili hao walishatusanua kuwa kuna uwezekano pia wa kuingia katika maisha ya ndoa mapema mwaka huu wa 2021 kulingana na interviews walizokuwa wanafanya mwishoni mwa mwaka wa 2020 na kuanza kuishi official kama mke na mume. Una lolote la kuniandikia, drop your comment kwenye comment box below and then usisahau kusubscribe pia.